Ebana, mambo ni aje? Na tumai utakuwa uko poa poa sana. Karibu katika habari za kimichezo kutoka D News hii hii ya Watanzania. Lakini nikusihi, kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde ambapo tunazipandisha hapa, na kubwa zaidi ni tetesi za usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ebana, tukianza na taarifa kumuhusu Jean Mukusu Mundele. Huyu anaitwa Jean Marc Mukusu Mundele. Huyu ni mshambuliaji wa kimataifa wa Congo DR ambaye yuko tayari kuweza kukipiga katika kikosi cha Simba Sports Club katika msimu ujao, huku kipaumbele chake ni kucheza ligi ya Tanzania. Lakini uongozi wa klabu ya soka Simba Sports Club wenyewe umeulizia upatikanaji na thamani ya mchezaji huyo, na mazungumzo pamoja na Simba na Mukusu yameanza mapema kuweza kujua ni kwa namna gani wanaweza wakapata saini ya mchezaji huyo. Jean Mukusu Mundele, kwa historia fupi, alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya AC Vita ambaye alikipiga kwa muda mrefu kwelikweli akiwa katika klabu hiyo, na baadaye akatimkia katika klabu ya South Africa, klabu ya Orlando Pirates, ambapo mpaka sasa alikuwa katika klabu hiyo huku akiwa takriban na miaka 30, ambapo msimu huu kama dili litafanikiwa ataweza kuja katika kikosi cha Simba Sports Club kuziba nafasi ya mshambuliaji. Lakini taarifa zingine zinasema Simba Sports Club wenyewe wamefikia namna ya kuangalia ya kuweza kumpata mshambuliaji wa Al Ittihad ya Alexandria ya nchini Misri. Hapa namzungumzia Mabululu, raia wa Angola, ambaye hii inakuwa katika kufanya maboresho ya safu ya ushambuliaji wa kikosi hicho cha timu ya Simba Sports Club, na habari za ndani kabisa zinaelezwa huenda ukawa ni mchezaji anayelipwa mshahara mnono zaidi kwenye ligi kuu bara. Nyota huyo amefunga magoli 10 kwenye mechi 16 kwenye ligi kuu nchini Misri katika msimu huu. Kwa wale ambao tulikuwa tunafuatilia AFCON katika msimu wa 24 ambayo zilichezwa mwezi wa kwanza, utamkumbuka Mabululu ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye ni tishio kwelikweli katika kikosi cha Angola akiwa anafanya vitu vikubwa sana, lakini Simba wao wako tayari kuweza kumnyaka mchezaji huyo na kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa ndani ya kikosi hicho ni anafahamika kwa jina la Ricky Banda, ambapo Simba Sports Club wenyewe wamefikia pazuri na mshambuliaji Mzambia Ricky Banda, ambapo katika hesabu za kuweza kumshusha nchini katika kuboresha safu ya ushambuliaji iliyokuwa na kiwango kibovu kabisa msimu huu. Banda ambaye yeye amekitumikia katika klabu ya Red Arrows ya Zambia, lakini kwa sasa ndiye roho ya Wazambia hao katika kikosi chao cha ndani cha ligi ya Zambia. Na Simba Sports Club inapiga hesabu za kuweza kumshusha nchini wakifunga naye mazungumzo ya awali. Lakini D News wenyewe tunazidi kufuatilia kiundani zaidi kuhusu Banda, ingawa bado hawajafikia mwisho kwenye hatua za makubaliano. Taarifa ambayo niliripoti wiki iliyopita ilikuwa inahusisha kwamba Ricky Banda tayari amekwisha malizana na kikosi cha Simba Sports Club, na pia aliomba mshambuliaji Fred Michael Kouablan aweze kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu yeye anakuja kuweza kucheza hapa. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa kwamba klabu ya Simba yenyewe inahitaji saini ya kiungo wa Azam Football Club. Hapa namzungumzia James Akaminko ambaye kiungo huyu yupo tayari kuondoka kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi na kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Akaminko mwenyewe ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Azam msimu huu unapotamatika kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi kubwa zaidi ndani ya kikosi hicho, licha ya mchezaji ambaye alikuwa anahudumu zaidi katika kikosi hicho Bajana kuwa katika majeruhi. Akaminko ambaye amekitumikia kikosi cha Azam Football Club kwa misimu miwili sasa kwa mafanikio makubwa katika eneo lake la kiungo wa ulinzi. James Akaminko kama atasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi atakuja kuziba pengo la Babacar Sarr kama ataweza kuondoka, kwa sababu taarifa za ndani zinasema Babacar Sarr anatarajiwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu huu unapotamatika, na hii ni kutokana na kutokukidhi vigezo vya kile ambacho wanasimba na viongozi walikuwa wanakitaka aweze kukitoa. Mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari.
Klabu ya soka Simba yenyewe imeonyesha uhitaji wa kuweza kuipata saini ya mlinzi wa kulia Kibwana Shomari ambaye anamaliza kandarasi yake mwishoni mwa msimu huu na waajiri wake wa sasa Dar es Salaam Young Africans, ila hawajafikia mahitaji anayohitaji mlinzi huyo. Simba Sports Club yenyewe kuhitaji huduma ya mlinzi huyo imeweka dau dogo sana kwenye ada ya usajili, japo inafahamika kwamba Simba Sports Club wao wanapanga kumwongezea dau Kibwana Shomari ili aweze kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini tetesi nyingine zinamhusu mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Awesu Awesu, ambapo hapa habari zilizonifikia mezani ni kwamba Simba Sports Club wenyewe wameweka ofa ya shilingi milioni 100 kwa mchezaji wa kiungo huyu ambaye anafahamika kwa jina la Awesu Awesu, ambapo taarifa zinaeleza nyota huyo kutoka KMC Simba Sports Club wao wameweka mezani mshahara wa shilingi milioni 5 kwa mwezi na signing fee ya milioni 100 ili kuweza kuja kuwatumikia Simba Sports Club. Lakini taarifa nyingine inamhusu mchezaji wa Azam Football Club, hapa namzungumzia Ayubu Lyanga, ambapo kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Simba Sports Club yenyewe imeweka ofa ya shilingi milioni 200 kwa winga Ayubu Lyanga ambaye anaelekea kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Lakini taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba nyota huyo amegomea mkataba mpya huko Azam Football Club, na Simba wao wameweka mezani mshahara wa milioni 10 kwa mwezi na signing fee ya milioni 200. Ayubu Lyanga alijiunga na Azam Football Club katika misimu mitatu nyuma, huku akiwa ni mchezaji ambaye amecheza kwa kiwango kizuri zaidi tangu ajiunge na kikosi hicho cha Azam Football Club. Kwa hiyo kwa sasa taarifa zilizopo, kijana huyu anatarajia kuja kujiunga na kikosi cha Simba Sports kama dili lake litakwenda kukamilika, kama ataweza kusaini katika msimu huu wa 24-25 kwa kikosi cha Simba Sports ambacho chenyewe kinajiandaa kusuka kikosi chake upya katika kwenda kupambana kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini habari nyingine zinamuhusu Feisal Salum Feitoto, ambapo taarifa zilizopo kufikia ni kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba wenyewe umeonyesha nia ya kuweza kuipata saini ya kiungo wa klabu ya Azam Feisal Salum Feitoto ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, huku ikifahamika kwamba uongozi huo wa klabu ya Simba upo tayari kutoa shilingi milioni 600 ili kuiokota saini ya kiungo huyo wa Azam Football Club. Feisal Salum aliyeitimkia Azam akitokea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambaye mpaka kwa sasa amekuwa ni mchezaji na muhimili mkubwa zaidi ndani ya kikosi hicho cha Azam, akiisaidia timu yake hiyo kuweza kuwepo katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye akiibuka mfungaji bora wa klabu akiwa na mabao 18 ndani ya kikosi hicho, ukiwa ni msimu wake bora zaidi akiwa ndani ya Azam Football Club. Simba kama watafanikiwa kuweza kunyaka saini ya Feisal Salum, watakwenda kutibu tatizo lililopo katika kiungo mshambuliaji, ambapo Simba Sports Club kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba Clatous Chota Chama ana hati hati ya kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kama Feisal Salum atafanikiwa kuwepo katika kikosi hicho, japo itakuwa ni uzuri zaidi, huku wakienda kupambana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Licha ya Azam kuwepo katika mashindano ya CAF Champions League, lakini wakiwa wamepewa nafasi ndogo kabisa kuweza kusonga mbele. Hii ni kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kuwa hawana uwezo wa kuendelea kupambana kupambania klabu bingwa. Azam ambao wenyewe saizi wanafanya usajili mkubwa zaidi kwenye kikosi chao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, nikushukuru sana kwa taarifa nyingi zaidi, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine. Ciao.